Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wetu tunaona jinsi gani nchi inavyopiga maendeleo. Ndugu zanguni, haikuwa rahisi kuipata kampuni ya Generation Capital leo hii tukafikia kusaini. Ni wengi walikuja, palikuwa na makampuni zaidi ya 80, lakini bado utayari wao haukuwa wazi. Na ni kweli, na ukweli usiofichika, panapo wazalendo mambo yanaenda vizuri. Kuna wakati tulikuwa tunapishana na ndugu zetu hawa Generation Capital kupitia Taifa Gas Group, lakini kwa dhati kabisa tuwashukuru ndugu zetu wa Taifa Gas Group kuchukua uzalendo, wakasema hapana, sisi hata kama itatokezea kuluzi, wacha tuluzi, lakini lazima Zanzibar nayo ipate kujitegemea kwenye umeme wake. Tunashukuru sana na pongezi sana kwenu Taifa Group, Taifa Gas Group, asanteni sana.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji wa ZECO, Bwana Sharif rafiki yangu, Mkurugenzi Mtendaji wa ZIPA, wakurugenzi wote mliopo hapa, mabibi na mabwana wanahabari. Mimi niseme tu kwamba nina furaha kubwa sana kwa hatua hii tuliyofikia leo hii ya kusaini mkataba huu muhimu ambao utauhakikishia au utaihakikishia Zanzibar umeme na hatimaye Zanzibar kujitegemea kabisa kwenye swala zima la umeme. Hii ni safari ilikuwa ni muhimu sana tuanzie hapa. Nina hakika kwamba Zanzibar itafikia pahala ambapo itajitosheleza katika swala la umeme, na sote tunajua bila umeme wa uhakika haiwezekani kuwa na uchumi wa uhakika. Hamna mwekezaji atakuja kama umeme hautokuwa wa uhakika. Sasa tunabahatika kwamba si tu umeme, lakini umeme ambao unaendana na kuhifadhi mazingira. Ni umeme utaotokana na nguvu ya jua. Kwa hiyo sio tu kwamba Zanzibar itapata umeme, lakini Zanzibar sasa inaenda kwenye ramani ya dunia ya pahala ambapo watalii wanakuja na kuona kwamba umeme watakaotumia ni umeme ambao unatokana na clean energy, yani nishati safi. Kwa hiyo napenda niwapongezeni sana ndugu zangu wa Serikali ya Mapinduzi kwa kuliona hilo, na sisi tungependa kuwashukuru Generation Capital kwa kutuchagua sisi kama wabia wao hapa Tanzania, na naamini na sisi tutapata uzoefu wa kuweza kufanya miradi kama hii mikubwa zaidi kama kampuni za Kitanzania. Mheshimiwa Waziri, huu ni mradi mkubwa kuliko miradi yote ya sola katika kanda hii. Yaani Zanzibar leo imeipikwa hata Kenya bara na visiwa vyote vya bara ya Hindi.
Kwa hii ni hatua kubwa, na hakika ndani ya mwaka mmoja, yani mwaka 2024, umeme utaanza kuzalishwa hapa Zanzibar. Hiyo ni ahadi naitoa hapa, na niseme mimi Zanzibar kwangu iko moyoni sana. Nilianza na kuwekeza kwenye hii kampuni ya Zantel Tigo. Sasa ninawekeza katika hii kampuni ya umeme, na muda si mrefu nitawekeza katika hoteli ya namna yake katika kisiwa hiki cha Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, ninaamini Zanzibar kwa jinsi inavyokwenda itapaa. Tutegemee mambo mazuri sana katika kisiwa hiki cha Zanzibar, na sisi kila tunakokwenda tunakitangaza. Kwa hiyo ninapenda niwahakikishieni kwamba sisi tutafanya uwekezaji huu kwa dhati, kwa nia nzuri na kwa manufaa ya Wazanzibari. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Kwanza mimi niseme, na kama ambavyo imesemwa kwamba hichi kama kisiwa sasa hivi tuko katika mpango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunazalisha umeme na tunajitegemea katika masuala ya umeme. Uwekezaji ambao unakuja ni mkubwa. Kuna Mangapwani Airport, kuna Pemba, miradi ni mingi, miradi ya mahoteli pia mingi sana. Tutahitaji umeme kuliko ambao tuko nao. Sasa kuja kwa mradi huu kwetu kwa kweli kutakuwa ni solution ya kuhakikisha sasa hatutokuwa na wasiwasi wa kukaribisha uwekezaji zaidi kuja, kwa sababu moja kati ya miundombinu muhimu sana wawekezaji wanahitaji ni umeme. Megawatt 30 ni nyingi, na bila shaka kama mnavyojua mradi huu kwa awamu ya kwanza ni megawatt 30, lakini utapokamilika ni megawatt 180. Hizi zitakuwa mkombozi kwa Zanzibar. Kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli tunaipongeza serikali, lakini kwa upande kama ZIPA tayari mradi huu tumeupa hata ile hadhi ya uwekezaji mkakati, kwa sababu uwekezaji wake kwa kweli utaleta manufaa makubwa ya kiuchumi kwenye nchi yetu.
Asante sana.
Haya.
Naitwa Mshenga Haidar Mshenga, ni meneja mkuu wa shirika la umeme ZECO. Signing ya mkataba huu ina maana pana sana kwa sababu mtandao wa umeme unajengwa na division tatu. Division ya kwanza ni ya uzalishaji, division ya pili ni usambazaji, na division ya tatu, division ya pili ni usafirishaji, na division ya tatu ni usambazaji. Kwa hiyo leo tumeingia katika division muhimu sana ya uzalishaji umeme, kwa sababu unapokuwa na mitandao yote mitatu katika power system arena, maana yake una percentage kubwa ya reliability ya power, umeme wa uhakika. Kwa muda mrefu Zanzibar tulikuwa tuna only one dimension, tuna distribution tu ya usambazaji. Kwa hiyo last 2 weeks tumesaini mkataba wa ZESTA unatuwekea mtandao wa pili wa transmission kusupport huu mtandao wa distribution. Kwa hiyo tukio lilofanywa leo hapa maana yake ni one step kuja katika power reliability na stability.